Najua watu hawajai niona huku, by the way.
Yeah, you're a new face in this platform, in this sphere.
I'm not new, ni venye waliangalia tu kijana handsome huku hii area yote. Wakasema mi ndo nikuje huku. Some they want to represent the handsome boys. Alafu vijana wale wako na sura mbaya watakuwa represented na Steve.
You know, fun fact about sura nzuri na sura mbaya.
Eh,
Okay, I didn't see that coming, but that was a good one. That was a good one. That was funny. But
nakuanga hivyo. It's my weakness.
But anyway, thank you. I'm so happy that you came. I hope we can create magic and our followers can see what we have.
I'm the magician myself, don't worry.
Yeah, you can see the jokes.
Unajua unacheza na magician. Usha watch movie ya Merlin?
Merlin.
Eh.
Which one? The funny guy.
Ah ah. Usha watch Legend of the Seeker?
I feel like I have, but I don't remember. But no, let me say no.
Azi. Kitu kama huja watch huwezi remember.
Ngoja, what have you been watching lately?
Mimi?
Eh.
Na watch vitu mzuri mzuri, vitu wanaume hupenda.
Vitu zenye mademu hawapendi.
Kwanza mimi niko na shida na wasichana. Na wasichana wasichana na wanaume wengine.
Because of oh, in movies. Aha.
Eh.
Okay.
Okay.
Elaborate.
So ilikuwa juzi, like I was just scrolling through IG. Then nikaenda kwa handle ya beshte yangu. Then nikaangalia. Najua ngo beshte yangu ana following wasichana wako na mafurumbanya bigi.
Oh, okay. So he has a type.
Eh. So ina type yake ni type yangu. But nienda alinikopi.
Oh, okay.
Nienda alinikopi because mimi like umejua ukishakuwa mtu handsome na mtu mzuri, lazima ukuwe role model ya watu wajinga.
Okay.
So to me, to me yeye ni mtu mjinga.
Interesting take.
Najua story, acha nipige sip
Take two sips for that.
before niseme ukweli. So nikaingia handle yake. Unaona? Nikaanza tu kuscroll kuscroll. Nikaangalia profile pic, nikasema huyu lazima kweni mtu mzuri. Yeye anaweza kuwa sister ya Vera Sidika.
Ah, okay.
Eh. So kuingia kwanza kuclick profile nikapata yani kuexpand hiyo profile, nikapata hata si akai Vera Sidika. Sasa umejua tena amebadilika, amegeuka sasa Pretty V, Pretty Vishy.
Pretty Vishy.
Ah, nikakumbuka Pretty Vishy alikuwa ameendea
She went for some procedure.
Nini, BBC.
Is it BBC or BBL?
Ah, alienda BBC.
Why? Why are you calling it BBC?
Eh? BBC watu tunamwatch.
Who mnamwatch?
I was just trying to be funny.
Oh, I get it. I get it.
Eh.
Okay.
So kuangalia akaunti yake, nikapata akaunti yake ameweka private. Kuangalia followers ako nayo, nikapata watu 89 wanamfollow. So nikashindwa hawa 89, so nikaanza kupiga hesabu. Hawa 89 wanaweza kuwa ni kina nani? Hmm? Like sasa wewe mbona tu mtu ukuje ufungue social media then uweke private?
Who are those guys? I think some people like their nini. Like even for me, for the longest time, I also had my account private.
Kwani wewe unaweza enda shule na uende ujilock ndani ya chuo na ukange huko?
I didn't look at it from that perspective.
Ah, Okay, tumia yangu basi.
My thing was
Now you cannot use mine.
Okay.
Eh.
You don't see the sense of putting your account private if you're on social media.
Mbona uweki?
Okay.
Eh.
I feel like when I put my account private, my initial thought was I have like a community of people who follow me and who I follow back.
Basi simfungue app yenu basi mkae hapo na familia yenu.
And then Ah, okay.
Kama wewe sasa umekuja umegeuza social media family gathering.
But I feel, so when I put it private, it was just for me and the people who are following me. That was it.
Shida ya kwanza ni umesema I feel.
Ni hiyo.
Sasa yani hadi social media mmeleta feelings.
See, so your social media aspect, that's your expression, that's your outlet.
Sasa Wewe sasa ushaanza kugeuka Burale. Yaani unaambiwa ukweli.
Me and Burale?
Unaanza kuleta feelings.
Hey, that is slander. No, that is slander. Me and Burale have nothing in common apart from our love for suits. Hakuna kitu kingine, by the way, we have in common with that guy.
Ah, mimi siku dharau suti.
I love suits.
So mtu afai kufungua account tena kuja yake private. Unless unataka kufungua family gathering, fungua WhatsApp group, uadd watu unataka, unaona? Mkwake mkiongea kwa hiyo community yenu watu venye ulikuwa umesema.
Okay, so Mimi and my people who thought we should be keeping our account private, to remember, like, hey, you guys go there and find a country for you people.
We don't like thoughters in social media.
So, and you don't like?
Thoughters, we don't like thoughters.
Thought meaning?
Eh, sasa mna thought, nyinyi mna thought.
Oh,
So we don't want those thoughters.
In our community. Unaona, mimi nimefungua social media yangu, wasee wakuje wanifollow, unaona? Juu unajua saa hii vijana handsome Kenya. Saa hii mimi na Bien tuko hivi.
Wewe na Bien.
Eh,
But see, Bien is like bald man nation.
nikienda kidogo hivi ananifuata, but haizi nipita.
But Bien is I think for Bien in like what kwa looks, yeah, he represents bald guys.
Haizi nipita.
Bald, dark skinned guys.
So mimi sikai bold.
Ay, ungekuwa umenyoa, ungekuwa sijui kama tunaweza weka filter ya
Si mademu wanasemanga ni TDH, tall, dark and handsome.
lakini when you put Bien, but anyway, I'm a huge fan of Bien.
Eh? Unajua at least mimi na Bien rangi yetu ni hivi. So at least tunaweza pigia nini? Africanism. Eh.
Plus he's also from the western area.
So hiyo Africanism actually hata imefanya nimekumbuka history ya AU. Man, that shit need to be dissolved. Maana watu hawatusaidii. Bana, watu hawatusaidii. Si African Union ilikuwa formed ikuje isaidie ka the African countries.
Yeah. And there's so much
Not the European countries to gain from us.
From us, yeah.
Because imagine these hooligans wanatokanga all the way from huko majuu kujia resources Kenya. Nini Africa, I mean. Anyway, si ni wa Kenya. Na sisi tunapenda nchi yetu. Actually, si Kenya ndio capital city Africa. Wacha kufikiria haraka.
Ngoja, si hivyo, ngoja. When it comes, ngoja, when you say capital city of Africa, Trevor Noah said something very interesting. He talked about something similar to what you're saying.
But Trevor Noah anakuanga mtu like maybe maybe alikuwa anafanya comedy.
I'm a huge fan. Please, I'm not going to tolerate any Trevor Noah slander. I'm a huge fan.
Okay, maybe wewe unadhani alikuwa anasema ukweli, kumbe alikuwa na joke. He's a comedian.
Yeah, he's also a comedian.
So every shit of that guy is always comical.
Yeah.
So I can't trust I can't trust that nigga.
Maybe you take it with a pinch of salt. Okay, fine.
Yeah.
But he said something very funny. He said that when he meets African people,
When he meets us.
Africa, yeah, when he meets African, just people, people from the continent, he said there's one particular country that really stands out. Normally, Africans, we tend to downplay our achievements and our success.
We don't downplay. We show them on social media.
Oh, I'm saying normally, like, let me give you an example. Like, for me, when I go home, because like my mom said she's a Kikuyu, when we have those family gatherings, and people are like, you bought a new car, nini, nini, what? You say something, and it's something in the lines of, I'm just trying, I'm just trying, I'm just trying.
Oh, kwa sababu
But Nigerians in specific, Nigerians to be specific, are very bold, very open, very showy.
oh, Nigeria, at the thing na do people na goga.
Yani those guys, it's part of their identity and it's something I really love. And I think for us, the people who are similar to them in that sense are Luos, because they're the guys who have all this bravado. That I think is a similarity. Now when he said like who is yeah,
Huyu senator, hebu kidogo tu, huyu senator LD anaitwanga nani?
sijui Senator Eldoret anaitwa nani, I'm not sure.
Huyu mwenye koti kubwa anaitwanga nani?
Koti kubwa.
Koti ati anaitwa koti kubwa. Eh, man, hey, we have serious nickname for guys.
Ule mwenye hajui kizungu, so tafadhali ongea kizungu yenye kila mtu ataelewa. Unajua kuna tu watu wengine ni like we have to consider. Unajua tuko na maskini, tuko na mlala hoi, unaona? Tuko na fukara, unaona? Tuko na maskini hohehahe. Yaani sasa huyu amepita umaskini, amepita ufukara, unaona?
Aya, but
Ikafika hadi huko.
Oh, but you're saying like Kenya is the capital city.
Eh.
I think for us, we are the capital city when it comes to see democracy. Kenyans, we are very interesting.
We stand out.
We just are, especially in East Africa.
We stand out.
The Kenyans, the country, South Africa, East, and maybe Nigeria. Au wengine, man.
Unajua umeongea point hadi kidogo tusahau kitu tulikuwa tunaongelea. So unajua AU ilikuwa formed ilikuwa formed to fighting for the African rights, ndio?
Oh yeah, AU to represent. Actually, I'm going to check like what they're supposed to stand for.
And for now, ukiangalia TZ, whatever shit inahappen hapo, man, it's crazy.
Let's do nini nini stand for. Like, I'm even off Twitter just because I don't want to see those graphic images because I know they are very disturbing.
Same, same to Sudan.
Very, very disturbing.
Sahi pia Cameroon pia their president sahi ana serve his eighth term.
Oh my God. Is he the guy who was 92?
Nigga alianza kurule 1986 akiwa teenage.
Oh God.
Sahi anatoshana na Tinubu wa Nigeria.
Wow.
Sahi anatoshana na Tinubu.
Yeah, because tell me how a 92-year-old person, how are we going to talk to that kind of person about youth issues?
But I feel
Or maybe just, I don't know. I feel like people, African leaders have a problem letting go of power.
But I feel it's just a fixed mind that like uzee imekuwa overrated siku hizi. Like watu wanadhani tu mtu anadhani tu mtu old ako wise.
Yeah, just because you're older doesn't mean you're wise.
Bwana, we ni mjinga bwana.
No, no.
Bana, wewe ni mjinga. Bana, wewe ni mjinga.
Amesema bana wewe ni mjinga.
Bwana, yo ni bana, wewe ni mjinga.
Comment bana wewe ni mjinga.
Yo, man, hawatakuwa ni like uzee imekuwa overrated. Man, imagine mtu kama mimi, I'm still young and energetic.
I know how frustrating it is.
I can fight for your rights. Ni venye tu mimi sitaki kwa represent. Juu naweza overdo. Naweza yaani naweza kuwa mtu mzuri excess.
African Union, what?
So mimi siwezi. Hebu soma the first two roles za AU.
Okay, yeah, because I feel like it is something that most of us don't know.
'Cause wanasemanga the first two points are always correct. Hizo za from three ikiendelea wanarudia.
The AU, the African United Roles, likely refers to the roles and functions of the African Union, which are brought. Okay, the one is promoting unity, peace, and development across the continent.
Peace in Across which continent?
Africa.
Exactly. See Europe,
Yeah. We have a big problem.
see Asia.
We have a big problem.
And it's high time hata China waanze kuongea. Man, those niggas are always so quiet. Like hata sijaisikia hata wakiongea na wako na embassy tu hapa.
China is a whole different ball game.
Like hao watu wako na embassy zao ziko hapa Runda. Bana, tutaingia hapo.
I don't no.
Na bana, mimi nitakuja nitapiga watu ngumi hapo. Siku hizi niko na mkono mbaya. Nitapiga watu.
But I feel like the one thing that so many of us Africans don't understand is that foreigners don't really care about us. They could care less what really happens.
Hata
They don't care about our politics and all our petty issues. They really don't.
They only care for their gain.
Exactly.
But sasa the problem is that unapata the African leaders like wameanza kuwa colonialists.
Sana, and they're even worse because someone said something that really has someone ever said something and then it's so wrong, but then at the same time it was so right? This is what this person said, and I think Mafrika also echoed it in his podcast. He said that today, if you take Nigerians to, but I'm not, he didn't use the same countries, but this is an example. If you take Nigerians to Poland, Poland will become a third world country. But if you take Polish people to Nigeria, Nigeria will become a first world country. So what does that mean?
Bana, mimi niko na shida tu na bana, mi shida yangu bana, ama watu bana, mi African leaders ama wanadhani watu like wanaiba sana in the first place.
Exactly.
Yani yani hao watu wamesoma the art of stealing yani to an extent hata unaweza dig, lakini Patel alisema the more you dig in, the more you get confused.
There's greed. Patelo nani?
Bwana bana, tujakata Yesu alisema atarudi kama mwizi.
Siku zomo.
Bana, msimuige. Alisema, okay, see, but the Bible says that Jesus will come back like a thief.
Yeah, that's true.
Bana, African leaders bana, ama wanajaribu kuwa wezi ndio tuwasema
But Ngoja, what's the one thing that African, I feel like we do know that corruption is a very big problem. It's a systemic issue. But here's the problem. The one thing that really irritates me is that you see all these senators and MPs and everyone, see, they always go for those trips abroad to benchmark. And they can see the systems in those areas. They can see the health, but they never come back and want to implement such things.
Okay, Okay, let me cut you short, tumalize hiyo story yako yenye tumeanza ya corruption. Corruption is the art of stealing, si ndio?
Yeah, it's
Without the approval of the people, si ndio? So hakuna venye unaweza invest 10 bob, hakuna venye unaweza invest 100 bob ndio upate 10 bob.
Right, no, it's not even possible.
Si ndio? So imagine time ya campaign. Oh, ushaona venye watu toa pesa.
Oh, yeah, those videos are all over.
Okay, Tuseme, Si umeona venye wanatoanga pesa.
Yeah, true.
So imagine mtu alitumia 10 billion, ama tuseme tu 100 million for campaign ndio akuwe MCA. MCA ana earn pesa ngapi per month?
Let's check by the
Na pana ana earn pesa ngapi? Like hata ifiki hiyo pesa. Unaona? So corruption nayo haitawahi isha. Hiyo nayo hata mtoe tu kwa akili yenu. Like corruption like haitawahi isha. Hiyo ndio kinajaribu kusema au mse haizi invest 10, haizi invest 100 bob ndio apate 10 bob.
Kasmuel Makaure said corruption is genocide.
Bana, achana ule mtoto mshenzi yule.
No, Sivo, you can disagree with him on his political views, but that one statement was very, very true because corruption is the one thing that robs people of a good hospital.
Yes, ndio, it's a genocide.
Bana, Bana, one thing bana,
Right? That our health system is so bad.
Bana, you can't preach water and you drink wine.
I don't know. I just feel like it's very, very.
Unaona huyo mtu ana preach water but ana sip on the wine.
But you don't think that these corrupt leaders are just a reflection of us? They are a reflection of what we accept, what we condone. It is true. Honestly, it's a very bitter pill for people to swallow. But the truth is, they are a representative because we choose these leaders.
Yani so in short, Yani so in short wajaribu kusema ukiangalia Rigathi Gachagua unajiona hapo kwa kwake.
See, this is what
Sasa unamtumia kama kioo.
It's true. There's a little bit of me, the big part of me.
Hadi sura.
No. I'm just this is what I mean. Let me give you an example. Even before Ruto ran for office, there were so many corruption scandals about him. And there were people who could affirmatively say that one, this guy has stolen public funds. This guy is not even politicians were even afraid of him. They say that he's vindictive and vengeful. So, in as much as we knew all that, we elected him. Sindio?
Ulimwelect.
We elected him. No. The majority did. Kenyans did. I did not, but Kenyans did.
Mimi Sikuwa hapo.
Sawa, but Kenyans did. Most of us, like a big part, or more than half of us, thought that he was the right leader. And that in itself shows that we have a bigger problem.
Bana nishaambia bana those thoughts, bana thoughts mtoke hapa bwana. Those thoughts.
Thoughts wa gani tena?
Nyi shida ya watu ni kuthought, kuthought, kuthought. You thought he was good. You thought
Exactly. Well, someone is showing you that, clearly I could care less about you.
Hizi tabia ndo zinafanya hadi siku hizi wanaume na wasichana siku hizi wanatuandikia kwa status birthday loading. Unaona hizi tabia za kuthought thought tu.
Oh yeah, you had a problem. Yeah. Would tell us a story about the birthday loading.
Ah, man, mimi nasipendi bwana mwanaume mnono tu umeweka tu status ati birthday loading.
Okay, Mimi, I don't know. I just feel like I don't mind if someone says that you're celebrating your birthday or whatever.
Bana mimi I mind bwana, mimi nita mind bwana.
But my co-host has a serious problem with guys celebrating their birthdays.
Bana mimi nita mind bwana.
Ngoja, you think maybe it's girlish? Maybe men should. Okay, what do you think men should do on their birthdays?
Bana kitambo Bana kitambo wanaume walikuwa wanaenda vita, wanapigana na marungu na mapanga.
Let's go there.
Yaani siku hizi wanaume wanakaa tu
Ngoja, unataka on your birthday you go outside with machetes?
Eh, mwanaume Like nataka siku ya birthday wanaume niletee wanaume kaa 15.
Oh, no, sema what you'll do on yours, your birthday.
On my birthday.
Yeah.
Nataka siku ya birthday yangu niletewe tu wanaume kaa wanne wameunga wanipige.
Yeah.
Wanipige, waninyoroshe, waniambia mbona nilizaliwa.
Why?
Like wewe ulipeleka mama yako through labor pain. Tena ushakuwa mtu mkubwa, unafaa kutumia akili, common sense. Kumbe akili imezibwa na fats and oil and glycerol. Nimesahau na hiyo moja. Kizungu moja tu nilikuwa nimesahau nayo.
Ah, no. I don't think it's necessary. I mean, celebrate your birthday however you feel.
Bana mwanaume
You want to chill in your house and watch movies. You want to go out. Come on.
Una chill nini? Mwanaume una chill nini siku ya birthday?
So you should be out there just doing manly things.
Hata unafaa kuwa hiyo siku unafaa kuwa unalia. Mbona ulizaliwa?
Oh, you like ngoja. So your whole thing is that you should be what? Actually, I don't even get it. That's the day you should be suffering, but that's the day.
Eh, hiyo kwani bana hiyo siku mama aliteseka hiyo siku akikutoa.
Oh.
Alafu siku ya birthday atumeweka birthday loading. Nini na load?
So yeah, okay.
Hakuna so nini na load?
Those are his views. Those are not my views.
Unaona? The same same way actually I do see many people. Yani mtu siku ya graduation una celebrate. Like imagine your day. Okay, tuseme tu kweli. Let's be honest with each other. Imagine you've been struggling for the last 4 years. Unaona? So you think unakumbuka time ulikuwa class 8. Walikwambia sasa soma tu ukifika form 1 utafanya nini? Utatulia. Wewe pia ukasema ati onyi nitatulia.
Ah, me, my class it was anyway. No.
Unless ulikuwa mjinga.
No, I'm just saying, like in school,
Umejua watu wajinga wanakuwa at a very comfort zone.
Like no, not that. I think everyone was just so stressful about getting the right marks, getting to go to the school that you want.
Ziba tumekuwa ambiwa ati sasa msome mkifika form 1 mta relax, ndio?
It's a very stressful time.
Form 1 unaingia tu hivi. Subjects ni ngapi? 12.
But that does not make any sense.
Sasa umeona shida juu ya shida. Unaona? Like so mimi na feel tena unaambiwa ati ukimaliza form 4 soma tu, ukimaliza form 4 utaenda kupumzika university. Ndio Jakarta tuko na wasichana, tuko na kwa Jose. Nasikia kwa Jose inakuwa Juja.
You know, but then
Nasikia pia ingine inakuwa Juja inaitwa containers.
I think Containers died. I don't know what happened. I'm really not sure, by the way. I don't know what happened with Containers, but after some time, they just shut the whole place down.
So
No alcohol or
Barabara unaweza ingia tu nayo, si ndio?
See, I don't know. I'm not particularly sure.
So unapata, okay, hizi vitu ziko, unaona hizi ma luxuries ziko, si ndio? But you find yourself that, man, uko na exam, like unajua ukiwa university you're at your own comfort zone, si ndio?
Yeah.
Sasa una feel like, okay, hata nikikuwa saa hii exam ikuja nitafail, nitapata sumu, nitalipa thao na nitafanya. But unapata hiyo exam ikifika uko tu na stress. Unaona? Unajua mimi mtu kama mimi mtu nafanya nini? Nafanya pure maths. But then mimi ni mwerevu. Akili niko nayo.
All right.
Akili niko nayo. Lakini sasa haiwezi fanya biashara, hiyo pekee ndio shida.
That's also my thing. Like, I've never understood why universities have courses which cannot help people get jobs in the market. So I'm like, okay, why am I learning these things if I cannot help myself grow or be an entrepreneur?
Okay, you know, imagine Hakunanga course husaidia msee.
Unless maybe you're doing medicine.
The thing that Unaona university, the moment unakuja university, it's a place of socialize, network, communicate. Then the rest unaachia Mungu na wazazi wako.
Okay, good. That's a very good point. But in high school, high school does not prepare you for that. I think in most of our, it does not.
High school inakufunza kusurvive.
No, in high school, you always just cramming.
Mostly boarding schools.
Honestly, to be quite honest, kwanza the system yenye wako, it's total garbage.
Wachana, ona, Unajua Kenyan education, first thing iko fucked up.
I'm sorry. It's not. It is.
Unaona? So the aim of education in Kenya, like for me, like hypothesis yangu, go through that stage. Unajua tuko hata ukimwi kaswende, tuko na full blown, tuko na asymptomatic, symptomatic, and and Windows stage, unaona?
It is very interesting how you related education and STIs. Okay.
So unapata every stage una go through, you know whatever shit iko hapo ndani, unaona? Hadi kuna duration yake, unapata unakwambianga window stage, this period to this period.
Oh, okay, I get you.
Same to high school, unaona? Na university. Primary school you are so dumb. Unaona? Unafunzwa venye like actually primary school wanakumotivate na marks za free. Unaona? ABCD watu wanaenda kumotivate, man, unapata umeandika kitu kama hujui unafanya tu hivi. Choice B.
Yeah. Oh yeah.
Alafu unaangalianga ni B C.
Oh, you can get that. Sometimes inakuanga na pattern.
Ujui, Number 3 ujui. Then ya mwisho ni D. So inamaanisha inaweza kuwa ni B C A D. Unaona? Then sasa ukiingia university wanakuintroduce kwa how to kushika hiyo kitu wanakufunza. Unaona? The analogy sasa, unaona? Una analyze like you critical, unaona? Ndio ujue, but si deeply, unaona? Tunajua tuko na normal thinking na tuko na critical thinking. So in high school unakuwa na normal thinking. Like au expand sana. Unaona? So unapata
Wait, that's what you think about nini? High school.
So the more the more unasonga, unapata like the more level unasonga, unapata critical thinking yako inaongezeka.
I have a very different take.
So the moment unaingia university, actually hata high school unajifunza kuongea na wasee. Sasa utakaa njaa na kuna canteen unaweza enda hustle. Unaona? Unajifunza kuongea. Then sasa ukiingia huku uko na communication ni ulitoka nayo high school, si ndio? Then sasa now una introduce critical thinking. Now you think deeper. Like, what should I do with my life? Unaona?
Okay.
Then ukimaliza tena hiyo, utoke nje, uende uanze kuteseka. So ndio maana nilikuwa nasema mtu akigraduate, wewe unafaa tu ulie. Na ukae tu chini na upigwe.
Oh yeah, oh, if you think about what's coming ahead of you.
Yani utateseka, yani umaliza umetoka window stage. Sasa ukiingia life, umeingia sasa full blown.
Oh, okay. I see your analogy.
So kama umeingia mateso.
But sasa now what are you supposed to do about that? What is the best way you can prepare yourself for that?
Actually mimi ndo nilikuwa nangoja useme. Sasa si unaweza toa hizo specs. Juu mimi nimegrow nikijua watu wanavaa specs ni watu wanafaa kuwa wanakuwa wanafikiria sana.
Oh, okay. You know, it's just that I started wearing glasses when I was, I think when I was in primary school.
But ni kama
And then high school a little bit, kidogo, but I was not really consistent with it.
Mlikuwa watu wa kuvaa specs high school walikuwa wanajifanya wanajua ngoso.
Yaani nilikuwa naona tu mtu
There are those people, and then there are people who just actually know how to speak.
Nilikuwa naona tu mtu amevaa specs. Napiga kona. Na nani tu mavita.
Ah, wait, no, you're just too petty for no reason. I swear.
Like nilikuwa na feel like
When you wale watu we call when mtiaji for you are a rebel without a cause.
Eh, mimi ai bana, unaona tu mtu amevaa specs yawa.
No, but to be honest, like right now, if I could see without them, I would. It gets to a point where, like for me, where I am right now, I'm tired of it.
Sasa Wewe ungeona mtu amevaa ungemwendea?
Cool. Oh, like talking to that person?
Eh.
Why not? Ngoja, wait, wait. You want to say that my rate of interaction is based on if you wear glasses? That's insane.
Aba sasa tufanye time moving, turudishe time back, then tupatane na wewe ni approach.
Scary.
At least nimalize hiyo trauma.
Ngoja, you know what you're going to do? This weekend, you have to go out and specifically talk to ladies who wear glasses. That will be your assignment. And then next week you come and tell us how it went.
Eh, bwana, hapo ndo sasa shida ya mwanaume wanzianga. The moment umeambia dem nakutaka.
That's a problem.
Bwana, hapo shida ya mwanaume wanzianga. Wanaume wengi watasema.
Oh.
Shida ya mwanaume inaanzianga hapo umeambia dem.
Ngoja, is it expressing yourself ama ilikuwa nini?
Bana, we don't want to express ourselves bana, we are men, we want you. Wewe ni dem bwana, wewe kila siku umeshindanga hey hey kwa nini yangu. Na pia mimi niko hapo hey hey bana.
Oh, like so you what time you're just talking like hi, hello, hi.
Sikia. Sikia. Wewe ni dem na mimi ni boy, si ndio? Nakwambia hey.
Okay.
So utani reply.
Depends.
Ah, wewe tu assume tu hapo sasa tu assume wewe ni cheap.
Oh, like hi, hi.
Eh. So uta reply, si ndio?
Uh-huh.
Then tena next day nitakwambia uko aje?
Uko fiti.
Uko fiti, si ndio?
Uh-huh.
Sasa wewe mwanaume kwani kila siku anaweza kuja tu inbox yake anakuuliza hivyo kama hakutaki?
Wait, you look.
So utumie tu akili mara moja, tunatakana.
No, See, well, I feel like you have a problem because you assume like everyone sees your perspective.
Bana azi.
Because when you say that, you are in your own reality, and in your reality is your world.
Ona, hapo watu comment comment.
I no one knows your world.
Unaona, imagine mimi ni wewe ni dem na mimi ni boy, si ndio? Kila siku umeshindanga tu hey. Pia wewe next day unaniambia hey uko aje? Pia wewe next day sijakusalamia unaniambia uko aje? Ona, tunatakana. Tusidanganyane, tunatakana. Sasa wewe
No. Improve on your communication, improve on your game, work on yourself.
Game. Game ya nini?
Improve on yourself. Yeah, improve on your communication.
Game. Okay, oh, unaongelea game ya kucommunicate?
Yeah, if you If that person is not soothed by your words, then that means maybe you're not really good enough.
Oh, nimedhani mechi.
Maybe you're just not good enough when it comes to communicating.
Ah, basi nichukue niweke kama sub. Nikuwe substitute.
Hey man, I don't think it's good if people see you desperate like that. I'm going to be honest. Don't.
Yani, so in short,
If you're, yani, we are co-hosts, and then people will be like, hey man, your co-host is thirsty.
So in short, mimi nakuja hapo unaniambia niko thirsty, ndio?
Hey, but si hivyo, unataka people to be a sub.
Yani nimechukua time yangu, nimekuja tukakaa na wewe hapa.
Hey, my God,
Yani juu sasa sina saa kwa mkono, hauwezi kuwa time yangu.
You're being thirsty
Ah, mimi naenda bwana, huwezi niambia.
It's so traumatic. Ngoja, anarudi in 5, 4, 3, 2, 1.
Bana, siwezi rudi hapo bwana. Iseta mumalize ama sitawahi rudi hapa. Yaani mimi naweza kuwa yaani naweza kuja nikae hapa unaniambia una time yangu. Juu sina watch kwa mkono.
No, I don't.
Nimesahau na watch bwana. Hata sulize producer, director. Director, mimi kwa na mawatch.
Wewe jitetee.
Niko na red Rolex.
Unafaa ujitetee to your potential person. She's out there.
Yani mimi naweza kuja hapa alafu naanza kuongea hivyo, ndio?
Hafai kukuona ukichoma.
Naweza kuja hapa unaanza kuongea hivyo, ndio?
Oh, yeah, but then he's a comedian also.
Yaani sasa juu mliniwekea soda. Si ndio?
Ah, relax.
Juu mliniwekea soda.
Chill, chill, chill.
Ama ulimix na kitu.
Juu mliniwekea soda, si ndio?
Oh, ngoja, ebu
Ama alimix hiyo soda na kitu.
Wala nikitoka hapa no next episode nikirudi hapa nitakuja na niko na experience.
Zee. Ngoja, si uko na hiyo homework. You go out this particular time, only talk to ladies who wear glasses so that you complete your trauma.
Mademu wanavaa specs.
Ngoja, who hurt you?
Nawakujia.
Who hurt you?
Mimi naenda.
Anaishia, guys, he's leaving.
Mimi naenda bana. Mungu atanipigania mimi.
He'll be back in 5, 4, 3, 2, 1. Come back. Tunakata ama?
Eh, ulifaa kukata.
Oh, we're cutting from there.
Imagine ulifaa kukata.
But people will be like, maybe that was manufactured. But anyway, it was authentic. So tunakata mabadiliko.
So si watu ya out basi. Costa yuko, Costa
My co-host is in his feelings. Apparently, ladies with glasses have been quite mean to him. And he's in his feels, but he does not accept men posting about birthdays for some weird reason. So he'll be back next episode, I promise, I promise.